A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibi qulubina wa shafi'i dhunubina wa qaidi masiratina. Ar-rasulil amjad والنبي الأعلى المسدد الذي يسمى في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Watazamaji watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu na kipenzi chetu Nabina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaanza maudhui yetu kuhusiana na itikadi ya Mashia Ithnai Asharia kuhusiana na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna tuhuma ambayo yaenezwa na maadui wa Mashia kwamba Mashia hawawaheshimu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mashia wanawatukana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mashia wanawakufurisha masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni tuhuma ambayo yaenezwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo katika darsa yetu hii tutazungumza kwa hoja za kielimu kutoka katika Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na tarehe na waqi'. Je, ni kweli kwamba Mashia wanawatukana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Je, Mashia hawawaheshimu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au la? Lakini kabla ya kuingia katika maudhui hii, tutaanza na utangulizi. Kuna nukta za muhimu ambazo yatakikana tuzifahamu kabla hatujaingia katika maudhui hii. Nukta ya kwanza ni lazima tufahamu kwamba Mashia Ithnai Asharia kihistoria walikuwa ni wapinzani wa dola ambazo zilitawala kwa jina la Uislamu. Kwa mfano, kuna dola ya Banu Umayya, kuna dola ya Banu al-Abbas. Hizi ni dola ambazo zilitawala kwa jina la Uislamu. Kukawa kuna makhalifa wanaoitwa ni makhalifa wa Bwana Mtume kutoka katika koo za Banu Umayya na Banu al-Abbas. Mashia Ithnai Asharia walikuwa wakizipinga dola hizi na kuonyesha kwamba hawa hawakuwa ni makhalifa wa kweli wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema makhalifa wake watatokana na familia yake, katika nyumba yake. Huu ndio wasia wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Mashia Ithnai Asharia kwa kuwa walikuwa wanataka kwenda na wasia wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walizipinga dola hizi. Ongezea kwamba tawala hizi ingawa zilikuwa za tawala kwa jina la Uislamu, lakini walikuwa hawana Uislamu. Matendo yao yalikuwa ni kinyume na Uislamu, ni kinyume na Qur'ani, ni kinyume na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam.
Walikuwa wakiitwa ni makhalifa wa Bani Umayya na Banu al-Abbas, walikuwa wakilewa, wakinywa pombe, na hali ya kuwa wasema kwamba wao ni makhalifa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mashia waliwapinga, na twafahamu sisi kwamba unapowapinga watawala yabidi ujitayarishe, ujiandae na ile propaganda machinery ya watawala. Lazima utatuhumiwa, utaenezewa habari za uongo ili uchafuke mbele ya jamii. Hili ndilo lililotokea kwa Mashia Ithnai Asharia. Wakaundiwa tuhuma za uongo, wakachafuliwa mpaka ikawa imeenezwa kwamba Mashia hawamkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mashia wasema kwamba mtume wao ni Ali, Jibrili alifanya khiana. Hizi zote ni katika tuhuma za uongo ambazo walivugumiziwa Mashia ili kuwachafua, jambo ambalo si kweli. Mashia wakiadhini wanasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mashia katika swala kwenye tashahudi wanasema ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Lakini tukarushiwa tuhuma kwamba Mashia hawamkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hizi ilikuwa ni tuhuma kwa sababu ya upinzani wa Mashia dhidi ya dola ambazo walikuwa wakiitakidi si dola za Mtume na si dola za uadilifu wa Kiislamu. Hili ni jambo la kwanza ambalo ni lazima tulifahamu. Jambo la pili ambalo ni muhimu tulifahamu, tuondoe fikra kwamba kuna maswahaba wa Kisuni. Hakuna maswahaba wa Kisuni, kuna maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shia hana sahaba wake, wala Suni hana sahaba wake. Maswahaba ni wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo asitokee mtu akataka kuonyesha kwamba yeye peke yake ndiye anayewakubali maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si kweli, ni uongo. Shia hawakatai maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shia ana jambo alisema kuhusiana na maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shia asema maswahaba wote ni wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini anatofautiana na Masuni na Waislamu wengine pale anaposema kwamba si kweli kwamba maswahaba wote wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam ni waadilifu. La, Shia asema maswahaba kama binadamu ni lazima watofautiane. Kuna waadilifu, kuna wasiokuwa waadilifu, kuna wakweli, kuna waongo, kuna wenye elimu, kuna wajinga. Hili ni jambo la kawaida katika jamii yoyote ya kibinadamu. Kwa hiyo hakuna masahaba wa Masuni, masahaba ni wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo ni muhimu tulifahamu kabla ya kuingia kuzungumzia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba tunapozungumzia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunazungumzia watu walioishi zaidi ya miaka 1400 iliyopita, si wa leo wala wa jana. Masahaba waliishi katika zama za Bwana Mtume zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Kwa hiyo tunapozungumzia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika siku kama hizi, twazungumzia watu waliopita, yani twazungumzia historia au tarehe. Historia ni somo linalozungumzia mambo yaliyotokea, mambo yaliyopita, ni mazuri au mabaya, ni historia. Huwezi ukaibadilisha historia kwa sababu kuna jambo fulani halikufurahishi. La, hiyo sio kanuni ya kihistoria. Kanuni ya kihistoria ni kuyakubali matokeo yote ya kihistoria, ni sawasawa yamekufurahisha au yamekuhuzunisha. Ndiyo historia. Na kazi ya historia ni kukupa mafunzo, yale mazuri ujifunze na mabaya vile vile ujifunze ili usiyarudie. Hiyo ndio maana ya historia. Na historia kwa kuwa ni mambo yaliyotokea, mambo yaliyopita, kuna mambo ambayo yamefanywa na watu ambao wewe wawapenda, ni mazuri au ni mabaya. Ikiwa jambo baya limefanywa na mtu unayempenda, hii haitufanyi tubadilishe historia. Historia itabakia kama ilivyotokea. Tukisema kwamba masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walishindwa katika vita vya Uhud, walipopambana na Makuraish wakashindwa, na wengine wakakimbia katika uwanja wa vita, wakamuacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na baadhi ya masahaba wachache. Tukieleza hivyo hatujatukana mtu, ni historia. Na katika historia hii twapata mafunzo, kwa sababu historia yatuonyesha kwamba mwenendo wa vita ulikuwa ukenda vizuri kwa upande wa Waislamu. Waislamu walikuwa waelekea kushinda. Ilikuwaje kibao kikageuka Waislamu wakashindwa? Ni pale walipoacha wasia wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowapanga maswahaba kabla ya vita, kuna maswahaba aliwapanga katika kilima akawaambia, msiondoke hapa, ni sawasawa tumeshinda au tumeshindwa. Walipoona kwamba Waislamu wameshinda na watu waokota ngawira, hawa maswahaba walioambiwa msiondoke, tukishinda au tukishindwa, waliondoka, wakapaacha wazi. Makuraishi wakazunguka kupitia sehemu ile, wakawazingira Waislamu. Waislamu wakapigwa vibaya, kibao kikageuka, badala ya kushinda wakashindwa, wakaanza kukimbia. Hili ni funzo la kihistoria kwamba usikhalifu amri ya kiongozi. Kiongozi anapokuamrisha ni lazima utekeleze, haswa kiongozi mwenyewe akiwa ni kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo somo la historia ni somo la mambo yaliyotokea, ni sawasawa tumeyapenda au hatukuyapenda, yatufurahisha au hayatufurahishi, kama ni mabaya yamefanywa na watu tunaowapenda au hatuwapendi, ni historia, hatuwezi kuibadilisha kwa sababu ni jambo ambalo tayari limekusha kutokea. Kwa hiyo tunaposoma somo la historia tukumbuke hakika hii kwamba historia ni jambo ambalo limetokea na haliwezi kubadilishwa. Utakapobadilisha historia utakuwa watenda jinai, kwa sababu waharibu mafunzo. Kila jambo katika historia ni mafunzo, jema au baya ni mafunzo. Waislamu na binadamu yatakikana wajifundishe. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo tutatakikana tulifahamu kuhusiana na kadhia hii ya masahaba ni kwamba kadhia ya masahaba kwa kuwa ni kadhia ya kihistoria, Haitakikani kuendewa kihisia, haitakikani kuendewa kiatifa, emotionally. Ni makosa, kwa sababu Waislamu wamelelewa na wamejengwa katika kuamini kwamba mtu fulani ni sahaba wa Mtume, ni mtu mtukufu. Kwa hiyo wawaendea watu kihisia. Angalieni hawa wasema fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. La, ni makosa. Kadhia ya kihistoria haiendewi kiatifa, kihisia, kwa sababu historia ni mambo yaliyotokea, ni hakika. Historia ina njia yake ya kuiendea. Jambo ambalo limetokea, kwanza ni lazima ukubali kwamba jambo hili limetokea, halafu ndo ulete utetezi wako. Kwa mfano, kuna kadhia ya alhujumu ala dari Fatima, kuvamiwa nyumba ya Bibi Fatima binti ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, salawatullahi wasalamuhu alaiha. Baada ya kufariki dunia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Imamu Ali alayhi salam akabaki katika nyumba yake ambayo ndiyo nyumba ya Bibi Fatima alayha salam binti ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakatoka watu katika masahaba kwenda kuvamia kumtoa Alimamu Ali alayhi salam na watu wengine waliokuwa pale, kama inavyoelezwa katika historia, wende wakatoe bai'a kwa nguvu. Wakenda wakaivamia nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nyumba ya Bibi Fatima binti ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yakatokea yaliyotokea mpaka Bibi Fatima akajeruhiwa, na kutokana na majeraha yale yakapelekea kifo chake. Hii ni kadhia imetokea katika historia. Sasa kaifa nualijuha, vipi tutaiendea? Tutasema kadhia hii ni uongo? La, si kweli. Hii ni kadhia imetokea, na hata waliofanya jambo hilo wameeleza, na vitabu vyenu vya Ahlus Sunna wal Jamaa vyaeleza. Mmoja katika masahaba wakubwa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam walioshiriki kadhia hii, kama ilivyopokewa katika Tarikhu Tabari na Tarikhu Kamili, kwamba wakati wa mauti yake, wakati anakata roho, alijutia juu ya jambo hili, akasema thalathun wadidtu anni lam af'alhunna, mambo matatu najutia, natamani lau nisingeliyatenda. Kafanya mambo matatu ajutia, lau historia ingerudi ayafute, asiyatende, engelifanya, lakini ndio yameshatokea. Jambo la kwanza asema laitani lam akshif baita Fatima salawatullahi wasalamuhu alaiha, laiti nisingeliikashifu nyumba ya Fatima. Kuingia nyumbani kwa mtu bila ya ruhusa yake ni jambo baya. Mtu huyo si mtu wa kawaida, ni binti ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kaingia kwa nguvu, ukambana na mlango mpaka akajeruhiwa. Asema natamani nisingelifanya, laitani lam akshif baita Fatima, laiti nisingeliikashifu nyumba ya Bibi Fatima salawatullahi wasalamuhu alayhi. Huyu ni sahaba ajutia alilolifanya. Wewe waja leo baada ya miaka 1400 wasema jambo hili si kweli, ni uongo. Kadhia ya kihistoria haiendewi kwa namna hiyo. Wewe unaiendea kadhia ya kihistoria kiatifa, wacheza na hisia za watu, fulani aweza kufanya hili. La, historia si hivyo.
Historia tunaangalia waqai' fil ardh, tunaangalia yaliyotokea katika ground, ni kweli kihistoria au si kweli. Maulama zaidi ya 84 wa kiahlu sunna wal jamaa wameandika juu ya kadhia hii kwamba ilitokea, akiwemo Ibn Taymiyyah. Sasa ana maelezo yake ameyatoa, hiyo si shughuli yetu. Almuhimu ni kwamba amekubali jambo hili lilitokea la kuvamiwa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili ni jambo la tatu. Tuiendee kadhia ya kihistoria kihistoria, tusiiendee kihisia na kiatifa. Jambo la nne ni ukumbusho kwa wale wanaoeneza chuki hizi kwamba mashia wanatukana masahaba, mashia wanakufurisha masahaba. Mwajua athari ya kueneza chuki hizi? Mwataka watu wauane, mwataka watu wachinjane kama yalivyotokea huko duniani yalikotokea. Na mwajua kwamba fitna ikitokea haichagui kama ilivyotokea katika historia. Leo watu waeneza chuki dhidi ya mashia kwamba mashia ni wabaya, mashia ni waovu, mashia watukana masahaba. Lakini watu hao hawa wanaoeneza propaganda hizi ndo hao hawa wanaosema kwamba Suni akifanya tawasali ni mushrik. Ukisema bijahi Muhammad au bijahi fulani katika mawalii, katika mashekh, wewe ni mushrik. Lakini akufuata kwa mlango wa nyuma akwambia adui yetu ni Shia kwa sababu watukana masahaba. Wewe ukenda kuzuru makaburi ni mushrik na wafaa kuuawa, lakini azunguka kwa nyuma akwambia sisi ni wamoja, adui yetu ni Shia. Ndugu zangu, Iraq walipoingia watu hawa wa siasa za chuki na kugawanya Waislamu, waliua wote wasiokuwa wao, kwa sababu kwa itikadi yao yeyote asiyekuwa wao si Muislamu. Hata akikwambia mimi ni sunu mwenzako, lakini kwake wewe si Muislamu. Ndugu zangu, Iraki hawa jamaa walipoingia waliua mashekhe na maimamu wa kiahlu sunna wal jamaa zaidi ya 250. Hizi ni takwimu za miaka 6-7 iliyopita. Mashekhe wa kisuni na maimamu zaidi ya 250. Halafu aja akwambia sisi ni ndugu, adui yetu ni Shia Ithnai Asharia. Ndugu zangu, siasa hii ya kuleta chuki miongoni mwa Waislamu ni siasa ya watu ambao hawamkubali yoyote asiyekuwa wao. Waislamu wote kwao ni makafiri, mpaka uwe na itikadi ya Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, hapo wewe ndio utakuwa Muislamu. Kwa hiyo tutahadhari na kampeni hizi za kutia chuki miongoni mwa Waislamu. Ndugu zangu, sisi kama Shia Ithnai Asharia tunaamini kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na masahaba, watu waliomwamini akaishi nao, na masahaba hawa walijitolea nafsi zao na mali zao kwa ajili ya Uislamu na kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hakuna Shia mwenye akili, mwenye ambaye ni mjinga atakayesema kwamba masahaba hawana mchango katika Uislamu. Hakuna Shia mwenye akili anayekataa hilo. Bila shaka Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam walikuwa na mchango mkubwa katika kuieneza dini ya Kiislamu. Tunalo tofautiana sisi na wasiokuwa sisi. Je, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam wote walikuwa ni waadilifu? Wote walikuwa ni wakweli? Wote walikuwa ni wacha Mungu? Wote walikuwa ni maulama wana elimu? Wote walikuwa daraja moja? Shia wasema la. Shia wasema hapana, masahaba walikuwa ni tofauti. Kuna waliokuwa wana elimu, kuna ambao walikuwa hawana elimu, kuna waliokuwa mashujaa, kuna waliokuwa waoga. Na historia yasema fulani na fulani na fulani walikimbia vitani, si jambo jipya. Kuna wacha Mungu, kuna ambao Qur'ani imewaita ni mafasik, waovu, wachafu. Sio sisi, ni Qur'ani. Kwa hiyo hatuwakatai masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi tunawakubali masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunachokisema ni kwamba si masahaba wote walikuwa ni waadilifu, masahaba walikuwa ni tofauti mbalimbali. Na haya insha Allahu taala ndiyo ambayo tutayaeleza kwa dalili katika halakati zinazokuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.